Ndugu mtazamaji wangu, mambo vipi? Karibu sana katika chaneli yako pendwa hii hapa ya Dar Live Trends, na hapa ni sehemu pekee ambayo wewe utaweza kupata update zote za mastaa wote Afrika, lakini pia duniani kote. So unachotakiwa ukifanya wewe ni kitu kimoja tu, kuhakikisha kwamba una subscribe, lakini pia una turn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu. Bwana mtazamaji wangu, nikwambie tu kwamba Mama Diamond Platnumz ni moja kati ya wamama ambao wamekuwa wakionyesha upendo mkubwa sana kwa Tanasha Donna Oketch, na kusema za ukweli watu wengi wamekuwa wakimshutumu sana Mama Diamond Platnumz kutokana na kule kuonyesha upendo ambao sio kwa baby mamas wa Diamond Platnumz ama wakwe wake. So kitu hicho hapo kimeweza kuonyesha saini nyingi sana, na watu wengi wakisema kwamba Mama Diamond vile, Mama Diamond vikaenda vikarudi, lakini at the end of the day tumekuwa tukiona kabisa kwa sasa hivi Mama Diamond amekuwa mmoja kati ya mama ambao amekuwa wakiact vyema, lakini pia wamekuwa wakihandle vizuri na pia wakiongelea vizuri baby mamas wa Diamond Platnumz. Lakini kubwa kuliko ni lile ambalo Mama Diamond Platnumz amekuwa akionyesha upendo mkubwa sana kwa Tanasha Donna Oketch, na kitu hiki hapa kimekuwa kikiibua maswali mengi sana kwa fans wa Tanasha Donna Oketch, lakini pia fans wa Diamond Platnumz wamekuwa hawaamini kile ambacho amekuwa akifanya Mama Diamond Platnumz, kwa sababu watu wengi wamekuwa wakiamini kwamba Mama Diamond Platnumz labda angeweza kumute kwa chochote kile kutokana na ule ukaribu ambao uliweza kufutika kati ya Tanasha Donna Oketch na Diamond Platnumz. Lakini Mama Diamond Platnumz anaonekana kumkubali sana kwa Tanasha Donna Oketch kwa sasa hivi, na watu wengi wakiuliza what is going on, kuna kitu gani ambacho kitakuja ku happen kwa Diamond Platnumz na Tanasha Donna Oketch, kwa sababu imekuwa hii ya tofauti sana, na kila mmoja akijiuliza ama imekuwa kila mmoja akiwa na hofu kubwa sana kwamba inawezekana ile ndoa ya Diamond Platnumz na Tanasha Donna Oketch inakuja, na ndio maana sasa hivi Mama Diamond Platnumz ameonekana kuwa karibu sana na Tanasha Donna Oketch. Tanasha Donna Oketch ilishutumiwa kwamba aliweza kuondoka katika mikono ya Diamond Platnumz kwa sababu ya Mama Diamond Platnumz, lakini pia familia ya Diamond Platnumz. Lakini hili hapa linaonekana kutokuwa sahihi kwa sasa hivi, kwa sababu kwa sasa hivi inaonekana kama vile Tanasha Donna Oketch kuweza kuwafanyia vitu vikubwa sana familia ya Diamond Platnumz, na hivyo pia familia ya Diamond Platnumz kuonekana kumkubali sana Tanasha Donna Oketch, kitu ambacho hakijakuwa before. So kitu hiko hapo unaweza kukiona kabisa ni kwa sababu tu ya tabia za Tanasha Donna Oketch, na ndio maana kila mmoja ameendelea kuwa upande wake na kila mmoja amekuwa akimpenda sana Tanasha Donna Oketch kutokana the way amekuwa akiishi na binadamu na watu wa Diamond Platnumz ambao ni wa karibu sana. So kitu hiko hapo kimeweza kumletea heshima kubwa sana, na mpaka kesho, mpaka kesho kutwa familia ya Diamond Platnumz imekuwa ikimkubali sana Tanasha Donna Oketch. So Mama Diamond Platnumz tunaweza kusema kwa hili hapa ameweza kutia fola, kwa sababu kila mmoja hajaamini kama Mama Diamond Platnumz angeweza kuwa katika upande wa Tanasha Donna Oketch, lakini hili limeweza kutokea na limeweza kuhappen. So kitu hiki hapa ni kizuri sana na ni kitu ambacho mashabiki wengi wamekuwa wakipenda na wakipendezewa nacho, kwa sababu kila mmoja asingeweza kuamini wala asingeweza kukubali kwamba tabia ya Tanasha Donna Oketch ingeweza kabisa kumzingua Mama Diamond Platnumz mpaka akamtupilia mbali na asiweze kumkubali Tanasha Donna Oketch. Lakini kitu hiki hapa tumeona kweli kimeweza kuprovika kwamba Tanasha Donna Oketch ni moja kati ya wadada ambao wamekuwa wakijielewa sana na ni moja kati ya wadada ambao wamekuwa wakikubalika na kila mtu, kwa sababu hii tu tunaona kabisa ni ishara tosha kwamba Tanasha Donna Oketch ni mtu wa aina gani, kwa sababu tumeona Tanasha Donna Oketch sio mtu wa kuongea sana wala sio mtu wa kulonga sana, bali ni mtu ambaye anaheshimika na ni mtu ambaye anaweza kujivunia kwa kila sehemu, lakini pia anaweza kupata respect kwa mtu yoyote yule ambaye amekuwa akikutana naye katika maisha yake. So Diamond Platnumz naye pia ameweza kushindwa kuvumilia kutokana na vile vitu ama kutokana na vile visa ambavyo amekuwa akivipata Tanasha Donna Oketch na kuonekana kama vile akiguswa kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu siku zote lazima tuelewe tu kwamba Diamond Platnumz kwa Tanasha Donna Oketch ni baby mama wake na ni mama mtoto wake. Kwa hiyo asingeweza tu yeye kuchukulia easy kwa kila kitu ambacho kimekuwa kikitokea kwa Tanasha Donna Oketch. So kitu hiko hapo kimekuwa cha tofauti sana.
Na kila mmoja amekuwa akiongea chochote yeye ambacho angeweza kujisikia kwa Tanasha Donna Oketch, lakini tu ujue kwamba Diamond Platnumz ni moja kati ya watu ambao wamekuwa wakiumia sana kindani ndani, lakini this time kama vile ameshindwa kuvumilia na kuonekana kabisa akifunguka kwa kile kitu ambacho kimekuwa kikitokea kwa Tanasha Donna Oketch, na kuonekana kabisa hafurahiwi hata kidogo kutokana na kusemwa kwa Tanasha Donna Oketch, na hivyo kuonekana pia akichukizwa sana na kitendo hicho hapo, na akionekana vile vile kumkubali Tanasha Donna Oketch kuliko vile watu ambavyo wamekuwa wakifikiria. So bwana, siku zote kuna msemo ambao pia unasemaga kwamba akuulizaye ndo huyo huyo ambaye ataweza kukufuta machozi. So Tanasha Donna Oketch tunaona ni kama vile anataka kufutwa machozi na Diamond Platnumz. So Diamond Platnumz ni mmoja kati ya watu ambao kwa sasa hivi wanaonekana wakimuelewa sana Tanasha Donna Oketch na hataki kabisa mtu yoyote amuongelee vibaya Tanasha Donna Oketch. Hali ya kuwa japo pia hawajarudiana, lakini Diamond Platnumz kwa sasa hivi anaonekana kuwa na moyo mkubwa sana kwa Tanasha Donna Oketch, na Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao kusema za ukweli inabidi wapewe respect kubwa sana, kwa sababu mtu mpaka Diamond Platnumz anaweza kukukubali na ku-appreciate kitu ambacho umekuwa ukikifanya na maisha ambayo umekuwa ukiishi, basi ujue wewe hapo umekuwa ni moja kati ya wasanii ambao kusema za ukweli ni mkubwa sana, lakini pia ni mtu ambaye amekuwa akijielewa sana kwa namna moja ama nyingine, na ndio maana vitu kama hivyo hapo vinaweza kuhappen katika maisha yake. So Juma Lokole bwana kuamua kumsupport Tanasha Donna Oketch ama kuamua kumsifia Tanasha Donna Oketch sio kitu kibaya, kwa sababu kila mmoja anajua ni jinsi gani ambavyo Tanasha Donna Oketch yupo, lakini pia ni jinsi gani ambavyo Tanasha Donna Oketch anaweza kurespektiwa, lakini kila mmoja amekuwa akimpenda sana Tanasha Donna Oketch kwa sababu Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao kusema za ukweli wamekuwa na power sana ama convincing power kwa kila mmoja kutokana na matendo yake. Bana, unaambiwa matendo ni moja kati ya kitu ambacho ni silaha kubwa sana kwenye maisha ya binadamu, na ndio maana tunaona kabisa Tanasha Donna Oketch amekuwa na silaha kubwa sana na amekuwa akipendwa na kila mmoja kutokana na yeye kuwa na tabia nzuri, na hivyo kila mmoja akiwa upande wake. So Juma Lokole ameweza kumnyambanyamba Tanasha Donna Oketch previously, lakini kwa sasa hivi anaonekana kurudi katika upande wake kutokana na kile kitu ambacho alikuwa anakiona kabisa kikifanya kipo wrong na kilikuwa hakipo sahihi. Kwa hiyo Juma Lokole anakaribishwa katika timu Tanasha, so atakaribishwa na ataendelea kupewa support kama zote na ataendelea kupendwa na fansi wa Tanasha Donna Oketch, lakini asiwe kichefuchefu kugeuka mara Tanasha mara Zari. Akiwa katika upande wa Tanasha basi inabidi alai tu katika upande wa Tanasha Donna. Ndugu mtazamaji wangu, nina uhakika kabisa utakuwa umeelewa kitu ambacho nimeweza kukuambia. So ni time yako hii hapa ya maoni yako. So unachotakiwa kukifanya ni kudrop comment yako hapo chini, lakini pia usisahau kulike, kushare na pia usisahau kusubscribe, lakini pia kuweza kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata video zetu pindi tu pale ambapo tutaweza kukuwekea katika media yetu. Bwana, hii hapa ni Dar Live Trends. WeAreLiveOnTrends.